Assalam alaikum guys, leo tumekuja, tuko kwa shamba kwanza, yani tuko kwa shamba. Angalia huo mmea vizuri, kama unaujua uniambie unauitangaje kikwenyu, kwa sababu ziko Kenya, ziko Kenya na kwa jina ya kizungu inaitwa radish. Inaitwa radish. Kuna huu mweupe, mwekundu na pia kuna mweupe. Zote ni hali moja. Na haya majani yake niliwaambia ina faida na ni nzuri, na mi huwaga nachuna na kulia nayo ugali. Yani ni tamu. Yani ni tamu, utamu mwingine usio wa kawaida. Kwa hivyo leo tunataka kutengeneza dawa yetu ya radish. Ndiyo radish nyeupe ambapo ni sawa na hiyo nyekundu na hiyo tangawizi na ndimu. Hizo tu ndio tunatengeneza tuweze kuweza kutibu afya yetu, ikuwemo pressure, ikuwemo kuongeza immunity kwa mwili. Kama uko na shida yoyote na mbovu wa mkojo, hii ndio dawa. Ina reduce blood pressure, ni nzuri kwa pressure. Wenye wanakuwa wanauliza dawa ya pressure, radish ni nzuri sana kwa pressure. Ina fight ama inakukinga na ugonjwa hatari wa kansa. Ni nzuri pia ina lose weight. Guys, nime lose weight kabisa juu ya kila siku kutumia hizi vitu za kiasili, kwa sababu mingi ni ile inakunini, inafanya kilo zako mizani inaenda chini, lakini na wewe unakuwa healthy, unarudi vizuri. Yaani unajisikia ni kama vile bismillah, alhamdulillah, unajisikia kama vile msichana mchanga, kama wewe ni mama, yani una feel like, mu feel like ni kama ndio sijui niko na miaka 10 sijui. Ukiwa mbaba una feel like ndio uko kijana, ule kijana barubaru, kwa sababu inaenda kuosha mwili. Ni nzuri kwa kidneys, ni nzuri kwa kutoa mawe kwa kidneys, ni nzuri kwa kuboost immunity zako, ni nzuri kwa maini. Guys, hii sasa ni dawa ya maini tunatengeneza, inaenda kukutengeneza maini yako, kutoa mawe kwa kidney na pia kuacha kidney zako zikuwa strong. Guys, usingoje, usingoje ugonjeke, usingoje uanze kuuza, uanze kusumbuka, unga maisha imepanda, usingoje, usingoje, msijali ni kushrabu, msingoje, NHIF ili walipandisha, kila kitu wamepandisha, unga wamepandisha, na afya tunajua ndio ile kitu ya muhimu kwa maisha yetu, afya. Afya ndio ile kitu tunafaitia na tunaomba Mungu kila siku atupatie afya njema. Kwa hivyo mwenzangu, usingoje, usingoje haya yote yaende yakufanyikie. Hii iko na madini mengi, hii radish iko na madini mengi ya guys, na usisahau radish iko na vitamin, iko na calcium, iko na vitamin C, iko na vitamin B6 ambapo ni nzuri, iko na potassium na zingine nyingi zaidi. Kwa hivyo hii ni nzuri ukitumia kwa mwili yako, itakufanyia maajabu makubwa, makubwa, makubwa. Kwa hivyo sio kitu ya kukaa hivi na kuidharau, na ni kitu ya bei rahisi, unaweza ukapata hapo Kenya na ukatumia na ikakuimarisha afya yako. Na usisahau unaweza inakulwa ikiwa mbichi, ukitaka ikupatie ile ladha yake nzuri na tiba, kula ikiwa mbichi ndio uende upate ile faida yake. Tumesema iko na faida nyingi sana kwa mwili zenye zitakusaidia. Yaani ukishaikula utakuwa umepata vitamin nyingi sana kwa mwili. Iko na bado vitamin K, iko na bado vitamin C, iko na A. Watu wanasumbuka na nini? Watu wanasumbuka na macho. Macho inakosa mwanga. So hizo vitamini zote zitaenda kukusaidia wewe, zitaenda kuimarisha afya yako. Gonga glass asubuhi ukiwa empty stomach, gonga glasi yako. Hii inategemea unaweka kiwango gani na maji kiwango gani, ila haina madhara yoyote, ni nzuri kunywa, halafu utakuja kuniambia. Wamama, tuoshe zile sehemu zetu Kwa njia ya kiasili namna hii unakunywa, inaenda inatoa uchafu wa aina yoyote na inafungua mishipa, unaanza kupata hedhi yako vizuri na unaanza kupata watoto. Kama hukuwa na watoto unapata watoto, kwa sababu inaenda kutibu pia kizazi. Hakuna kunuka vibaya, hakuna ati mtu anakuambia sijui unanukaje. Hapana, hii ni nzuri na wewe tu kunywa utaona. Zoesha mwili yako vitu za kiasili ndio zianze kufanya kazi kwa mwili. Kama mwili yako umezoea madawa, makemiko nyingi sana, hii vitu za kiasili ukikunywa inaweza ikachukua muda kuingia na ile system ya mwili yako. Kwa hivyo wewe kunywa juu haina side effect.